Ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Dream Football ambaye ni Christine Ambuko. Karibu sana.
Asante.
Hii Dream Football ndo nini hasa? Jitawale, sema Kimombo ama Kiswahili, jitawale.
Kizungu.
Kimombo, Kimombo. Sawa sawa.
Dream Football is a football scouting agency for children between age 4 and 16. So nitachanganya kidogo.
Eh, sawa.
Tumezunguka the whole country tukitafuta almost the whole country tukitafuta watoto wenye wako na talent kwa mashule, football academies, tutengeneza tournaments zetu wenyewe. So tutatafuta watoto wenye wanaweza kucheza ndio tuweke kwenye bootcamp, alafu December, November, December waende Portugal.
Oh, ni tournament iko huko Portugal?
Ana, we are affiliated to Dream Football of Portugal. So sasa wanasema every year we have to take a group of children to the Figo Academy for them to have a chance of getting scouted into international teams as well as just for the exposure kuona maisha ya mwanakandanda inakuwaje huko.
Wewe ukiwa CEO wa hii Dream Football, nini kiliwapa ule mshawasha kwamba tuianzishe hii Dream Football huko Kenya?
Kuna watoto wengi sana wanajua kucheza football vizuri sana, lakini facilities na hiyo training haiko. So tukasema why not just this is a well established program huko Portugal that has actually brought imeinua watoto wengi sana kutoka slums and other areas.
Kule ndo kwao Cristiano.
Ehe, na Ronaldinho pia na Luis Figo mwenyewe ndio co-owner pia wa Dream Football huko Portugal. So yeye mwenyewe ametoka kwenye familia yenye sio poa sana.
Walala hoi wale.
Yes. And so our intention is not just to build them the football way, but at the same time give them proper nutrition, ensure they go to school, and ensure they have physical fitness and life skills as well. So mtoto tunatafuta watoto kutoka 4 years ndio tunaweka kwenye hii setup, ndio by the time anafika 18 anajua kucheza vizuri sana. So our purpose one is to lift the children, those ones who are not able to take care of themselves and their families as well. And the ones who do not have exposure, we're giving them immediate exposure because we actually are the only scouting agency that uses a mobile application to do this. So we're making it easy and accessible to people anywhere to scout.
Asubuhi umekuwa Thika, unafanya nini?
Tulikuwa Thika Stadium, kulikuwa na tournament ya Angaza Sports. It's a football academy that it's called Angaza. So walitu invite tuangalie kama tunaweza pata a few children there, and we actually found about seven children who can play really really well. Kuna mmoja tulikuwa tunamuita Ozil. Alikuwa Ehe.
Yule wa Arsenal.
Tulikuwa anajivuta vuta kidogo, lakini wakati wa kupass na alikuwa he's really really good.
Kiozil kabisa.
Kabisa, anajivuta, ndio maana tumuita Ozil sasa. So yeah, we found a few children, tuka entertain watoto, alafu sasa wametoka kwa wako kwingine sasa. Yeah.
Sasa mtu akitaka kuwapata Dream Football, mko wapi na mnapatikanaje?
Ofisi zetu ziko Thika Road, lakini unatupata through Facebook, Dream Football Kenya. Tuko Instagram pia, Dream Football Kenya. So when you find us, actually most of our requests zinapitia through Facebook inbox, nakwambia tuambia tuko hapa, njoni tuone. Lakini normally we have our own tournaments and we go to football academies pia kwa mashule. During the weekdays tunazunguka kwa mashule. Lakini sasa ni third term tumepunguza kidogo, lakini starting in January again tunaanza kuzunguka shule tena.
Tangu mwanze hadi leo kuna wale ambao wamefaidika tayari?
Tumepata about 60 children so far. The program is still ongoing, hawajamaliza bado. So hawa 60 tunajaribu ku narrow down to 44. Tuko na bootcamp, a thorough bootcamp that is run by us, affiliated by FKF, and we have expert coaches, child nutritionists. We have all these people coming together for a bootcamp in November for 2 weeks, and then we narrow down the 44 to 14. So these 14 are the ones who now go to Portugal. Alafu sasa wataingia officially into the program. So we are still ongoing. We are still in the process. This is season one for us.
Okay.
Yes.
Ni wanaume peke yake ama mnachanganya na mademu mademu?
Oh, tunachanganya lazima. Kila mahali tunaenda tunapata lazima tukuwe na female team. Lakini kuna mahali kama Kajiado ni challenge because of cultural issues kwenye wasichana kidogo hawachezi. Ama mkienda lazima wakuja after saa 8 kwa sababu wanasema wanaamini kwa msichana kwanza lazima afanye kazi za nyumba.
Shughuli shughuli mbili tatu, kitambaji uwanjani, chelewa.
So tunawaambia tunataka wasichana pia wacheze na kuangalia, wanasema ai, hapana. So those are some of the challenges we have, lakini wasichana pia wanacheza vizuri. Kama leo asubuhi kulikuwa na timu mbili za wasichana. Yeah.
Kauli yako ya mwisho utawaambia nini mahali mnakwenda, faida ya Dream Football, yani your final remarks.
Okay. Kama unaona kama hatutakufikia na uko na mtoto ako na talent, uko na mobile phone, iko Android ama iOS, download the app, chukua mtoto wako akicheza ama mtoto wenyewe ama mtoto wako kwa academy, alafu una upload, tutakutafuta kule huko.
Nyinyi ndio mnatafuta watu mahali wapo.
Ehe, kazi yetu ni kutafuta watoto kule wako. Hata tuna make sure tunajaribu kuzunguka country nzima, the whole country. Yeah, tukishindwa this time tutaendelea kutoka na season 2, tuendelee na the counties we've not been to.
Mwelekezi wangu anaitwa Mark.
Yeah.
Umri wake umepita. Lakini anasema anaweza rekodi akatuma.
Above 17, how old is Mark?
Yeah.
Labda kuwe coach, labda kuwe coach ama train mtoto wake aingie, lakini we're not locking out anybody.
Ameenda. Baba mtu.
Anyone who has interest in football can either be a part of us in terms of looking for the children, being trained as a coach. So there are very many opportunities in football. Si lazima kuwe yeye mwenyewe anacheza, kwa sababu saa zingine umri pia ina matter.
Vile mnawatafuta watu, kauli ya mwisho mwisho tu hapa, dakika sekunde 2-3. Kuna kitu wanalipa mkishawapata ama wanaingia tu bure kabisa?
Wanaingia bure kabisa. There is no cost to the child whatsoever. The cost is catered by us, whether it is travel, whether it's food, medical, everything is catered for by us.
Mungu ni mkuu.
Kabisa.
Naomba mnipeleke Ureno. Tuende na timu.
Tutaenda.
Itakuwa starehe.
Itakuwa starehe kabisa. Lakini lazima ujue kucheza football.
Mimi ni hatari. Nilikuwa nagusa kama Luka Modric. Miaka yangu ile lakini.
Nakuamini.
Asante sana.
Thank you.
Haya. Kwa sasa Kigogo kafunga funge basi, ndio muda umeendaenda.
Kigogo umesema wewe ndio unataka kuingia. Wewe una miguu miwili ya kushoto. Utaweza?
Jaribu.
Labda umuingize ile wa mjua nani? Ama Ryan aje pia ingilie ingilie, lakini tunajua Ryan aje baadaye. Haya.